Kwa majina naitwa Profesa John Jekonia, ni component leader anayesimamia kitengo cha jinsia katika mradi wa HEET. Na leo tulikuwa na warsha ya wadau ambao tuliita wadau kwa maana wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi na makundi mengine yote muhimu chuoni ili kupitia rasimu ya sera na miongozo miwili ambayo tumeiandaa hapa chuoni. Na tumekuwa na mjadala mzuri sana ambapo washiriki wameweza kupata wasilisho kuhusu sera ya kuzuia na kupinga unyanyasaji na ukatili wa kijinsia chuoni. Lakini tumepokea wasilisho la mwongozo wa jinsi ya kushughulikia masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tumepokea pia wasilisho kuhusu mwongozo wa namna ya kufanya upendeleo wa kimkakati au affirmative action kwa ajili ya kuhakikisha makundi maalum yaliyopo chuoni yanaweza kupata ushiriki wenye uwiano wa kijinsia. Na hapa tulikuwa tunalenga zaidi namna ya kuongeza udahili wa wanafunzi hasa wa jinsi ya kike, lakini kuongeza kuajiliwa kwa wafanyakazi wenye sifa lakini wanaoishi na wenye mahitaji maalum kama walemavu na watu wengine. Kuna mwongozo ambao umeandaliwa. Kwa hiyo tulikuwa tunapitia namna ya kuangalia mwongozo umeelekeza nini, hii sera yetu imeelekeza nini, majukumu mbalimbali ya wadau katika kushiriki kwenye kutekeleza hii miongozo. Na hii ilikuwa ni hatua muhimu kwa sababu hizi rasimu za sera na miongozo zitahitaji kupitishwa katika uongozi wa chuo kwa maana ya kuthibitishwa na kuweza kutumika rasmi. Lakini pia hizi rasimu za sera na miongozo ambayo tumeandaa ni kwa mujibu wa mwongozo wa maelekezo na maelekezo ya serikali, hasa kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lakini miongozo yetu ya ndani ya chuo, kwa mfano mpango wa mkakati wa chuo, lakini pia matakwa na maelekezo ya mradi wa HEET ambao tunafahamu ni mradi wa serikali ambao unatekelezwa kutoka na fedha zinazotolewa na Benki ya Dunia kama mkopo. Na kwa kawaida miradi yote ambayo inatumia fedha za kutoka Benki ya Dunia, kuna masuala muhimu na mahususi ya kijinsia ambayo yanapaswa kuzingatia, na hivyo hii miongozo imezingatia pia haya matakwa na maelekezo na mahitaji ya mradi wa HEET, chuo na serikali. Tumekuwa na makamu mkuu wa chuo ambao ni mratibu wa mradi wa HEET kwa mujibu wa muundo na mfumo, na ametufungulia mafunzo yetu ambapo alitukumbusha mambo ya msingi, na baada ya hapo tulipata mawasilisho hayo matatu na ushiriki mzuri sana kutoka kwa wadau hawa mbalimbali. Tumekuwa na uwakilishi wa uongozi wa serikali ya wanafunzi kwa maana ya SUASO, tumekuwa na uwakilishi wa chama cha wanataaluma kwa maana ya SUASA, tumekuwa na RAU, tumekuwa na THTU, tumekuwa na ofisi ya rasilimali watu kwa maana ofisi ya CHRAO, tumekuwa na makundi mengine maalum, tumekuwa na ofisi ya mratibu wa dawati la jinsia, ofisi ya mshauri wa wanafunzi na wengine. Kwa hiyo makundi yote muhimu yaliyopo hapa chuoni yamewasilishwa na yameshiriki kikamilifu sana.
Mimi naitwa Mwalimu Lydia Simeoni Bupilipili, nafanya kazi ofisi ya mshauri wa wanafunzi kampasi kuu, jengo la utawala, chumba namba 7. Mimi ni principal warden, lakini pia mimi ni kazi kubwa ninayofanya ni counseling. Mimi ni counselor. Nimefurahi kwamba tumeitwa leo kwenye kongamano la kuzuia ukatili wa kijinsia kwa wanajamii wa taasisi ya SUA pamoja na hata jamii inayotuzunguka. Manufaa mengi mimi nimeyapata na nimeyaona ni kwa jinsi ambavyo kuanzia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata chuo kwa ujumla kilivyopanga mikakati ya kuhakikisha kwamba usawa na haki za binadamu zinatekelezwa na kuhakikisha kwamba kila mwananchi na mwanajamii hususan wa SUA anakuwa katika mazingira mazuri, mazingira wezeshi na amani zaidi akiwa akitekeleza majukumu yake. Kwa upande wa wanafunzi, meona sera imegusia maisha mazuri kwa wanafunzi wote kwa sababu ni sehemu ya taasisi.
Chuo bila wanafunzi hakiwezi kuwa chuo. Imeweka mikakati namna gani changamoto za kuzuia ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia na unyanyasaji unaweza kudhibitiwa na kufanyiwa kazi. Kwanza lile suala la kuongeza uelewa. Watu wengi wamekuwa wakinyanyaswa wakiwemo wanafunzi, lakini wao wenyewe hawazijui haki zao na hata jamii haizijui haki zao. Lakini kujenga uelewa na kuwezeshwa kifikra na kuangalia kwamba tunaongeza tija ya uzalishaji kama taasisi ya serikali ni suala muhimu sana. Kwa hiyo hapa wanafunzi watasoma wakiwa na amani, amani ya kwamba yeyote yule ambaye atakiuka maadili au kwenda kinyume na taratibu ambazo zinampa haki mwanafunzi ya kumaliza masomo yake, basi ina maana huyo mtu atadhibitiwa kwa pamoja, na wala si kwamba labda yeye peke yake mwathirika ndo atabaki peke yake kama kijiti kinaonekana au anaonekana kwamba amekiuka taratibu za taasisi. Lakini kwa pamoja ni sera hii inaweka wazi kwamba nani afanye nini wakati gani katika tukio lipi. Kwa hiyo hili ni kuongeza pia tija na hata matokeo chanya kwa taasisi kwa upande wa wanafunzi, ili wafikie ndoto zao na wawe raia wema kwa sasa na hata kwa siku zijazo. Hilo ndilo nimelielewa kwa upande wa wanafunzi, na mimi kama mratibu wa jenda, dawati la jinsia, ofisi ya mshauri wa wanafunzi, nimefurahi tutaendelea kuwasiliana na wanafunzi, kuhimizana wako hapa na haki zao zinatekelezwa bila hata kulazimishwa au kufanya nini. Kila mmoja atambue wajibu wake.
Kwa majina anaitwa Samuel Julius Nyabasoba, ni katibu wa Baraza la Wawakilishi wa Wanafunzi USRC SUA. Leo nimeshiriki kwenye warsha hii. Moja ya mambo ambayo tulikuwa tunazungumzia leo ilikuwa ni sera ya kuzuia unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia mwongozo wa kushughulikia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia chuoni, lakini pia mwongozo wa kushughulikia kuongeza usawa wa kijinsia na makundi maalum. Kwa leo tumepata kuchangia mambo mbalimbali ya sasa kwenye sera ya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Sera hii itaenda kusaidia kwenye kutatua changamoto, lakini pia kushughulikia shida mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kijinsia kwenye maeneo ya chuo, kati ya wanafunzi kwa wanafunzi, wafanyakazi kwa wanafunzi, lakini pia wafanyakazi na watu wa huduma, lakini na jamii pia inayozunguka maeneo ya chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Lakini pia kwenye mwongozo wa kushughulikia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na mambo mengine mengi, huu utaenda kushughulikia utekelezaji sasa wa swala la masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, jinsi ya kupata taarifa, jinsi ya kuzishughulikia na jinsi ya kutoa haki kwa wale ambao watakuwa wamekumbwa na shida hizo za unyanyasaji wa kijinsia na mambo yote yanayohusiana na mambo ya jinsia. Lakini pia mwongozo mwingine ulikuwa ni swala la kuongeza na kuweka usawa wa kijinsia sasa kwa jinsia ya wanawake na makundi maalum. Hiyo tumezungumzia jinsi ya njia mbalimbali ambazo zitatumika ili kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye ngazi mbalimbali za kimaamuzi na ushiriki wao kwenye ngazi mbalimbali, kwenye nafasi mbalimbali kwenye mazingira ya chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine. Kwa hiyo kwenye mwongozo huo tumezungumzia ni namna gani ambavyo wataweza kuongeza ushiriki sasa kwa wanawake na makundi maalum. Kwa hiyo itaenda kusaidia ushiriki na kuweka usawa wa kijinsia kwenye ngazi zote za kimaamuzi katika chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine, lakini pia kwa wanafunzi, udahili wa wanafunzi, kuongeza udahili wa wanafunzi wa kike katika chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine.
Kwa majina anaitwa Rose Peter Machibya, ni katibu wa Wizara ya Afya, Mazingira na Chakula SUASO, kwa maana ya organization ya wanafunzi SUA.
Mimi nashukuru kwa hii warsha ambayo imefanyika kwa siku ya leo, kwa sababu ilikuwa ni warsha ambayo imetusaidia sisi wanafunzi kwa upande wa kuelewa mambo ambayo yanaendelea katikati ya chuo, mambo ya ukatili wa kijinsia katika maeneo ya kazi. Na katika hii warsha tumejifunza mambo mengi ambayo yanahusikana kuweka mazingira wezeshi na mazingira rahisi kwa wanafunzi ambao wanaweza kupitia hizo changamoto za ukatili wa kijinsia, aidha kingono, kwa sababu ya mazingira yetu ya shule, kwa kuna maisha ambayo yanaweza katokea au mazingira ambayo yanaweza katokea akasababisha mwanafunzi kuingia kwenye hizo harakati za ukatili wa kijinsia. Pia wameongelea jinsi ya kufanya retention na enrollment ya wanafunzi wa jinsia ya kike, ambapo walikuwa wanaongelea affirmative action, jinsi ya kufanya wanafunzi wa kike waweze kuongezeka au kuweka idadi kubwa ya wanafunzi wawe wa kike na idadi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum kama wale ambao hawajiwezi. Lakini pia tunashukuru kwa sababu wameweza kuliongelea hili ili ukiangalia kwenye trend ya miaka mitatu ya nyuma iliyopita SUA kumeonekana na idadi ndogo ya wanafunzi wa kike na wale wenye mahitaji maalum. Kwa kupitia hii warsha leo wameweza kuongelea kwamba wataweka njia ambazo zitakuwa ni sahihi na zitakuwa ni njia ambazo zitasaidia wanafunzi wa kike ambao wataweza kuinuka na kuwa vinara, kwa sababu watawekewa mazingira ambayo ni rahisi na mazingira ambayo yatakuwa ni jumuishi, kwa sababu wao wote watakuwa na uwezo wa kufika chuoni na kuweza kufanya mambo ambayo yatakuwa ni rahisi kwao, kwa sababu mazingira ya ukatili wa kijinsia yatakuwa yameshaondolewa au yatakuwa hapo kwenye njia ambayo kiasi kwamba mtu akifanyiwa atakuwa na uwezo wa kuweza kuripoti sehemu ambayo ni sahihi na kupewa ule msaada kwa wakati.